Kwa jeshi la polisi linapenda hivi sasa kuwakaribia sana wananchi wake na kuzungumza na wananchi kuendelea kudumisha amani tulio nayo, si ndivyo? Lakini vile vile tuwaambie kwamba sisi jeshi la polisi ni rafiki wa wananchi na sio adui wa nani? Wa wananchi. Watu wengi wanatafsiri wakimwona polisi wanajua huyo ni adui. Sisi tunataka tuwadhihirishie wananchi kwamba jeshi la polisi sio adui wa mwananchi, kwa sababu hata mimi kamanda wenu wa polisi nimetokea huku, si ndivyo? Kabla sijawa kamanda nilikuwa huko, baadaye nikaja kuwa kamanda. Sisi lengo letu ni kushusha uhalifu. Sasa mhalifu anapokuwa ameshughulikiwa na jeshi la polisi, analichukia jeshi la polisi. Haoni kwamba ni sehemu kwamba jeshi la polisi linapomshughulikia kwa mujibu wa sheria ni kwamba linakuwa limemrekebisha kwamba aache vitendo vya kihalifu, lakini sasa, si ndivyo, afanye matendo ambayo ni mema. Kwa mfano hapa mafundi na kuna watu wengine wameleta pikipiki zao kwa ajili ya kuzitengeneza.
Ngoja nakupigia. Nakupigia. Ndio.
Mnafanya shughuli ambayo ni halali, na sidhani kama polisi atakuja kuwasumbueni hapa kama mtu anafanya shughuli nini halali, si ndivyo?
Ala. Ndio.
Lakini ukianza kujihusisha na vitendo vya kihalifu, si ndivyo, ikiwemo kuwa na mahusiano na watoto wa shule, si ndivyo? Hiyo ni moja ya ukatili, si ndivyo? Ni moja ya nini ya ukatili, kwa sababu ule mtoto inatakiwa abakie shuleni asome. Sasa unapoanza kumshawishi kuingia katika swala zima la mapenzi, wewe unakuwa umetenda uhalifu na itakusababisha jeshi la polisi likutafute na utakimbia, utashindwa kufanya shughuli zako za nini, za kiuchumi, si ndivyo? Hapa Mtwango mnalima sana viazi mviringo, si ndivyo? Lakini vile vile mnalima sana mahindi, si ndivyo? Sasa badala ya mtu kujishughulisha na hizo shughuli za maendeleo, mtu unaanza kukimbia. Kwa hiyo mimi nilitaka niwaombe nyie vijana ambao ni mafundi na wale ambao ni ndugu zetu wafanyabiashara wa pikipiki, lakini pamoja na wale wananchi wa kawaida ambao mnatumia hivi vyombo vya usafiri, mmekuja kuvirekebisha hapa, lakini lengo letu liwe lini?
Moja.
Moja, kudumisha amani ya nini? Ya Tanzania, si ndivyo? Pasitokee mtu akaja akaanza kuwashawishi kuingia wapi? Barabarani. Asitokee mtu akaja akawashawishi kuingia wapi? Barabarani, si ndivyo? Muulize kwanza, wewe unaotaka sisi tuingie barabarani, we mwenyewe mbona hatukuoni kuingia barabarani? Mbona hatuoni mke wako kuingia wapi? Barabarani. Hatuoni watoto wako kuingia wapi? Barabarani. Kwa nini unatushawishi sisi tuweze kuingia barabarani? Lakini kama jeshi tunawapongezeni sana wananchi wa mkoa nini wa Njombe, si ndivyo, kwa kuto kushawishika na vishawishi ambavyo sio vya lazima vya kusababisha taharuki na machafuko katika nchi yetu. Utaona hivi sasa kwenye baadhi ya nchi kuna machafuko, wale watu hawaishi vizuri hivi sasa, si ndivyo? Kila mmoja anakuwa anaangalia angani kitu gani kinachofanyaje kinachokuja, si ndivyo?
Tunatokea.
Wanashindwa kufanya shughuli zao za nini, za maendeleo. Kwa hiyo sisi tuendelee kufanya shughuli zetu, lakini vile vile mumtambue, maana yake inawezekana ikawa ndo mara ya kwanza mimi kuzungumza na nyie hapa. Tulikuwa tunaonana kwenye TV tu, lakini leo mmenijua wazi, eh? Kuna mtu mwenye jambo la aina yoyote katika
Naitwa Michael John Nyahala, napatikana Mtwango.
Mm.
Nashukuru kwa mkuu wetu aliyokuja hapa kutuelimisha juu ya mambo aliyotuelimisha, tumemuelewa na tutatekeleza.
Eh. Mm.
Ameongea jambo zuri, tushirikiane kwa pamoja na tuko tayari kumpokea, kushirikiana naye.
Mm. Je, unazungumzia kuhusu masuala ya ulinzi na usalama?
Nimefurahi kwa sababu ameongea mambo mazuri yatakayotusaidia sisi wananchi, na changamoto aliyoongelea ni kweli ipo na itaisha. Tutakomea atakapoanzisha kituo atatusaidia.